Mimi Kanouté ni mchezaji ambaye mimi, yes, yeah, miongoni mwa wachezaji ambao mimi walikuwa wananivutia.
Wewe umeipokeaje hii thank you?
Unamkubali yani.
Namkubali Kanouté. Nilikuwa namkubali uchezaji wake, lakini nikimwona tu kwenye lineup najua kadi ya njano haikosekani.
Kwa hiyo Simba kumpa thank you Kanouté amepunguza kadi za njano.
No, hatujui hao wanaokuja aina zao, uchezaji wao ukoje, lakini mchezaji ambao nilikuwa namkubali kwa sababu ana aina yake ya kuchezesha timu. Na Kanouté alikuwa anasaidia kwa sababu kuna wakati unaona kabisa Simba alikuwa akielemewa, kuna vitu ambavyo Kanouté anavyo ni kwa sababu ni yule ni ana kipaji cha kucheza. Unaona kabisa anaanzisha mashambulizi na hatimaye mara kibao Simba wamepata matokeo kutoka katika pasi ambayo imeanzishwa na Kanouté. Kwa hiyo kwangu mimi sijui kwa management ya Simba kwa sababu ya masuala mengine ni masuala ya utawala zaidi, lakini Kanouté bado alikuwa ni mchezaji mzuri, bado alikuwa ni mchezaji mzuri, na kama mwenyewe anaipenda Tanzania basi anaweza akapata klabu nyingine, basi anaweza kuja kuendelea kucheza, lakini ni mchezaji mzuri. Inawezekana wanaokuja wanakuwa ni bora zaidi kuliko yeye. Tusubiri tuone, manake ligi itakapoanza ndio tutajua kama yaliyomo yamo ama tunaweza kumrudisha tena Kanouté kwenye dirisha dogo.
Na unaamini Simba amefanya maamuzi sahihi?
Kwangu mimi si sahihi.
Sio maamuzi sahihi kumwacha.
Kwangu mimi kumwacha Kanouté si maamuzi sahihi. Licha ya kwamba alikuwa na changamoto. Unajua binadamu ana changamoto, lakini ana vitu, alikuwa anakupa vitu.
Haya, mchambuzi wa majini, swali linakuja.
Ya, inawezekana Simba wakajutia kwa asilimia kubwa kwa sababu Kanouté alikuwa ni moja ya viungo bora wakati katika ligi kuu ya Tanzania bara. Moja ya viungo ambao walikuwa wanatimiza majukumu yao kwa ufasaha sana. Nimeshawahi kumsikia kocha wa Dodoma Football Club alisema siku moja hapa. Alisema katika watu ambao alikuwa anawaogopa wakikutana na Simba ni Sadio Kanouté kwa sababu anatimiza majukumu yake kwa ufasaha, lakini alikuwa na kitu cha ziada. Wakati timu inataka kwenda, yani inaenda kushambulia, Kanouté kuna muda ulikuwa unamuona anaondoka kwenye majukumu yake ya kawaida, anaenda kuongezeka katika ule mstari wa mwisho, na ndio maana alikuwa na uwezo pia wa kufunga mabao. Kumbuka alikuwa na ubora mkubwa wa kufunga mabao kama inapigwa mipira ya kona. Unakumbuka ameshawaumiza Al Ahly Sporting Club kwenye AFL msimu uliopita, na vile vile alikuwa na uwezo wa kushoot. Unakumbuka kuna mechi moja walicheza na Union Sportive Gendarmerie kwenye michuano ya kimataifa, ilikuwa ni mechi ngumu sana ile, lakini yeye ndo alifunga bao la kwanza, na katika ule mchezo alifunga mabao mawili. Alipiga moja shuti kali sana, mpira ukaenda nyavuni moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana yule ni kiungo ambaye alikuwa amekamilika, ulikuwa na uhakika atakupatia kitu ndani ya dimba kwa wakati wowote ule. Lakini
Sasa hicho kitu mbona hajawapa Simba?
sasa subiri kwanza Jandika. Subiri kwanza.
Yaani tu kama anakupatia kitu. Yaani unajua kwenye mpira siku zote sisi tunachokitazama ni matokeo. Sasa kama Kanouté kacheza Simba kwenye mechi 22, kafunga magoli 4, hana assist. Lakini pia ukija kutazama kwenye
Position anayocheza.
Nafasi
hivi
Sasa Tiago
anaocheza.
Yes, ni central midfield ambaye ni box to box, na role yake
Oscar, ngoja nimsaidie huyu. Ngoja nimsaidie huyu.
unajua nyie acheni kufurahisha, unajua.
Simba mara nyingi ilikuwa ni kudefend.
Ngoja nimsaidie huyu kwanza.
Simba
Yaani unajua kuna nyakati
twende taratibu. Simba anacheza mfumo wa 4 4 3 1.
Ndio.
Umo umo.
4 2 3 1, si ndio?
Yes.
Wachezaji wawili wa chini kwa nane na nane.
majukumu ya Kanouté ilikuwa ni kuzuia ama kushambulia.
Kuzuia.
Kuzia, lakini pale alikuwa anaanzisha mashambulizi
Simba kila mechi inaruhusu kufungwa.
Kama unacheza na double pivot hauwezi kumlaumu mtu ambaye kwenye pivot ya chini kwamba hakufunga au hakuassist.
Sasa si ndo unasafisha? Yaani kama wewe umeshajua kwenye eneo la kiungo hapa kuna shida, unasafisha. Yaani usianze kumwangalia mtu usoni ukaanza kumfikiria.
Tumhukumu Kanouté kama Simba ilifanya vibaya kwenye defensively,
Yeah.
akiwa katika eneo
sio offensively.
Kwani Simba mechi gani imetoa clean sheet?
Lakini sio performance yake.
Yaani Simba imefunga magoli mangapi?
Offensively wameshahukumiwa kina Saido, wameshahukumiwa kina Onana na wengine.
Mimi nimeuliza Simba kwenye mechi 30 za ligi ameondoka na clean sheet ngapi?
Unafikiri kilichowapa shida Simba kufanya vibaya ni nini?
Si ndio kila siku tulikuwa tunazungumza, kila siku tulikuwa tunazungumza hawana kiungo mkabaji.
Ni idara ipi?
Kama una kiungo mkabaji ambaye bado hakuofi vitu vizuri vya kuzuia, manake obvious inabidi aende, waje watu wengine ambao wanaweza kufanya hiyo kazi.
Na nikusaidie Jandika, Kanouté Oscar na Jandika, Kanouté sio kiungo wa ulinzi pase. Kwa hiyo ilikuwa sio tatizo lake.
Sasa nyie, mimi siwaelewi, unajua. Yaani kama kuna nyakati wewe unajitekenya mwenyewe unarudi.
Yule ni kiungo wa kati. Subiri, sio najitekenya.
Sasa tuelewane hapa.
Wewe uelewi nini?
Twende taratibu.
Majukumu ya Sadio Kanouté ndani ya klabu ya Simba. Kwa sababu mimi nimesema huyu amecheza mechi 22, hana assist, amefunga magoli 4.
Alikuwa anapangwa
Katika mechi 22 ana kadi za njano 6.
Lakini msimu uliopita Sadio Kanouté ndio mchezaji ambaye alikuwa amepewa kadi nyingi za njano.
Kwa hiyo nataka kusema
Kwa hiyo katika misimu miwili yeye kitu ambacho ameonekana ni
ubora wa Kanouté uko kwenye njano.
Ni kwenye kadi za njano.
kwenye kufanya madhambi ambayo alikuwa anaigharimu timu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi
Sio kweli.
Na mara nyingi wewe umekutana
thank you ya Kanouté. Simba wa yani thank you ya Kanouté.
Malizia.
Hata kwanza alikuwa ameshaichelewesha. Ungetoa ya kwanza hii.
Sio kweli. Kanouté alikuwa ni bonge la midfield.
mchezaji mzuri.
Yani ukizungumzia central midfielder bora.
Yaani sasa ukija ukisema bonge la midfield, mimi nataka unipe ameinufaisha nini Simba uwepo wake pale?
Yeah. Sasa mchezaji mzuri mmoja anaweza akainufaisha timu kama ifanye vizuri. Kwa hiyo unataka uniambie Kanouté alikuwa anatakiwa
Wewe Mwayombo, kila mchezaji anayepewa thank you ndani ya klabu ya Simba unasema watamkumbuka.
Ni mara ngapi?
Kwa hiyo maana yake angeendelea kubaki na kile kikosi.
Ngoja basi, ngoja. Wewe si una takwimu, ni mara ngapi mipira ambayo aligusa Kanouté ilienda kwenda kuwasaidia Simba kupata matokeo?
Nimesema wangapi?
Mipira ambayo ameigusa ile tunasema unapiga key pass.
Ameanzisha yeye Kanouté move alizozianzisha. Ni mara ngapi Kanouté alianzisha
Sasa hizo mpaka nikutafutie.
Mi nadhani jambo ambalo anapaswa kuelewana, Jandika anaamini kwamba maamuzi sahihi, Mwayombo anaamini sio maamuzi sahihi. Mwayombo, tuambie sasa wewe kwa nini unaamini tia?
Mimi naamini sio maamuzi sahihi kwa sababu kwa staili ya uchezaji ya Kanouté alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuunganisha ile safu yake ya kiungo na kuelekea juu kwa viungo washambuliaji. Sasa kama Simba wangetafuta, si wameleta kiungo wa ulinzi Okejepha, hapo sasa ukacheza na Kanouté juu yake, mimi naamini kungekuwa na kitu bora zaidi ndani ya uwanja. Lakini siwezi kuwahukumu Simba moja kwa moja kwa sababu taarifa haijatueleza nani ameomba kuachwa. Na nakumbuka kuna siku moja Dr. Mohamed alikuja hapa, alisema Kanouté mwenyewe ameomba kuondoka akatafuta changamoto mpya.
Sasa Dr. Mohamed sio credible source. Endelea tuna maelezo yako.
Yes, Sasa kama Kanouté mwenyewe ameomba kuondoka ni sawa, lakini kama Simba wameamua wao waondoke, I say hii msimu ujao wataikumbuka.
Sasa wewe kwa hiyo Kanouté ndo anapaswa kunufaika kuliko Simba. Yaani kama yeye ameomba ni sawa, lakini kama yeye hajaomba Simba wao ndo wametaka aondoke, unasema sio sawa. Kivipi?
Kwa namna ambavyo sakata lenyewe, unajua vitu vingine unatumia akili ya kawaida ya kuvukia barabara. Kwa namna ambavyo mpaka Simba wanaondoka kwenda Misri walikuwa hawajatoa tamko lolote kuhusu Kanouté, automatically Simba ndio wamemwacha Kanouté na sio Kanouté kuomba.
Sasa
Kama yeye ndio angeomba, maana yake yani Simba wao yeye angeaga mapema, Simba hata wasipomwaga wafanyaje vyovyote.
yani ni angeaga mapema. Kikawaida.
Simba
Lakini mkataba wake si ulikuwa umeisha.
Wewe Simba ni timu kubwa. Yaani Kanouté sio mchezaji tu wa kusema eti Simba watakaa wanaanza kumfikiria.
sawa.
Yaani kwa kile alichokionyesha kwa ligi yetu hapa Tanzania. Yaani Simba hawezi jutia hayo maamuzi.
Tuambie, unasema naamini kwamba Kanouté alikuwa mzigo.
Yaani hajadeliver.
Naomba niongezee hapo Oscar.
Sababu yeye ndo amekuja kucheza kwenye eneo la Tadeo Lwanga, si ndio? Amefikisha kile ambacho Tadeo Lwanga alikuwa anakifanya. Kama timu inamaliza msimu ikiwa imeruhusu kufungwa idadi ya mabao 25 na kuendelea, maana yake wewe kwenye kiungo cha ulinzi pia ulikuwa utimizi majukumu. Na hapa Mwayombo amejizima tatu, yani hapa amejizima data kwa sababu wakati ligi inachezwa shida ya Simba
Anatumia wifi huyo, kajizima wifi.
shida ya Simba watu wengi tulikuwa tunaizungumza ni kwamba kwenye eneo la safu ya kiungo cha kuzuia. Sasa kama huyu mtu ambaye alikuwa anacheza kwenye hilo eneo la safu ya kiungo cha kuzuia anaondoka ndani ya klabu, unasemaje kwamba watamkumbuka kati yeye ndiye ambaye alikuwa miongoni mwa wale?
Sasa
Mi nimetaka wewe unipe majibu. Achana na maoni ya Mwayombo. Mi nataka ya kwako. Yaani wewe usidili na maoni ya Mwayombo.
Ya kwangu na Simba haiwezi kumkumbuka Sadio Kanouté.
Mi
Sawa, na mimi
Kuna viungo.
nazungumzia impact ya yule aliyefika. Kwa sababu
mbadala wa Kanouté.
Mimi ndo nimekuuliza, kwani Kanouté amedeliver?
inaweza hatuombei. Subiri basi. Subiri, hatuombei.
Kwanza
Inaweza kutokea aliyekuja asifikie hata level ya anayeondoka. Kwa sababu tumeshuhudia sio mara moja, sio mara mbili.
Hawezi kumkumbuka kamwe. Mimi nakwambia hivi, unasikia?
Subiri, twende taratibu. Simba walimwacha Kahata hapa. Hawakumsajili kucheza ligi kuu, akamsajili Chikwende. Nini kilitokea? Kati ya Kahata na Chikwende nani ambaye alikuwa bora?
Walianza kulia.
Kuna wakati Simba wamemkumbuka Kahata.
Wakati wamemsajili position ya Kahata wamemweka Chikwende kwenye ligi.
Chikwende.
Kuna wakati Simba ushawahi kuwasikia wanalilia kwamba angekuwepo Kahata hapa.
Walimkumbuka ndio Kahata. Walimkumbuka Kahata.
Narudia tena kukuuliza kama Oscar alivyosema.
Wewe alafu nyie bana.
Subiri basi kwanza. Ikitokea mchezaji aliyekuja niye ndo akawa hovyo zaidi kuliko Kanouté.
Wa chini zaidi.
Sasa kwa nini unaanza kumkadiria mtu?
Kwa sababu yametokea.
Yaani wewe mimi sasa huyo yaliyemtokea ni mwingine. Yaani Chikwende na hawa wanaokuja ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo anayekuja unamfahamu.
Kwa sababu anayekuja mimi naamini mpaka wamemuona wanataka kumsajili, kuna kitu cha ziada ambacho wamekiona ambacho Kanouté hana.
Si washasajili midfielder Simba.
Kwanza naomba nikusaidie kitu. Kanouté hakusajiliwa kama kiungo wa ulinzi Simba. Elewa hicho hapo.
Sasa wewe Mwayombo, kwani yeye alikuwa anacheza eneo gani?
Taratibu.
Yaani mimi kama yeye akusajiliwa kwa ajili ya kama kucheza kiungo cha kuzuia, kwa nini alicheza?
Central man haya twende taratibu. Kwenye mpira wa miguu kuna mtu subiri basi.
Yule ni mchezaji, yani hata kama angeenda golini.
Subiri basi.
Jandika, tupeane nafasi.
Kwenye mpira wa miguu kuna kitu kimoja. Kuna mtu anaitwa kiungo wa ulinzi, kuna mtu anaitwa kiungo wa kati. Hawa ni watu wawili tofauti. Umeona? Ndio maana unakumbuka mtazungumzia Manchester United. Walimsajili Casemiro kama nani? Kiungo wa ulinzi. Na vile vile katika timu ile ile kuna mtu anaitwa Scott McTominay, ni kiungo wa kati yule. Ukimpa majukumu ya kuzuia atatimiza, lakini sio kama kazi anayoifanya Casemiro. Umeona? Sasa leo hii unapoizungumzia, twende mfano mdogo tu. Tunaenda kwenye labda kwenye klabu kama ya Al Ahly. Kuna Aliou Dieng pale, ni kiungo wa ulinzi. Umeona? Lakini pale pale kuna central midfielder ambaye kwa siku za karibuni wanamtumia nani? Emam Ashour. Sasa mtu kwa staili ya Emam Ashour huwezi kumwambia kazuia akakuofa kitu chochote kile. Ama Ahmed Kuka vile vile ni central midfielder, muda mwingine wao wanamshusha chini kucheza kama kiungo wa ulinzi. Sasa Jandika, leo hii tunapomzungumzia Kanouté tunamzungumzia kama kiungo wa kati ambaye
Wewe unamzungumzia hivyo, ila mimi
Kwenye twende taratibu Mwayombo, twende taratibu kwenye system ya uchezaji ya Simba. Kanouté alikuwa ana operate vipi?
Alikuwa anatumika kama kiungo wa ulinzi.
Sasa
Na ilikuwa sio makosa ya Kanouté.
sisi tunakuhukumu kwa kile ambacho ulikuwa unatumikia, sio kwa historia yako.
Sasa
Yaani wewe historia yako ndio ni mnyoa vipara, au sio?
Sasa
Lakini jukumu tuliokupa tumekuambia unyoe watu wenye panki, ukanyoa katikati ukawatoa upara.
siku ukija na rasta hapa
Utakuhukumu kwa kile ambacho unafanya kwa wakati huo.
Oscar, Simba walikuwa wanatakiwa kutafuta kiungo wa ulinzi ambaye atakuja kucheza pacha na Kanouté.
Sawa dogo si alikuja
Ili yani kiungo wa ulinzi mwingine ambaye atatumiza majukumu ya kulinda tu.
ambaye
Afu baada ya hapo Kanouté awe huru. Hata hizo kadi za njano zingepungua.
Kwa hiyo maoni yako ni kwamba Kanouté angetafutiwa mtu wa kumsaidia.
Yaani si wamemsajili Okejepha.
wapi sasa?
Sasa unaanza na Kanouté na Okejepha. Simba ingekuwa ya moto pale kati.
Kuhusiana na Okejepha pia hapo hapo, Jandika na Mwayombo, mimi ikabidi, unajua ikabidi nimuulize, kuna ndugu yangu mmoja mwandishi wa habari kutokea Nigeria, anaitwa Sopirinye Jaja, anatokea jimbo hilo la Rivers. Kwenye televisheni ya taifa ya jimbo lile la ukanda ule. Nilimuuliza kuhusiana na Austin, wao wanamuita Austin kule wa Nigeria, sio Augustine, Austin Okejepha. Yeye akaniambia kwamba kwa mujibu wake anasema ni central midfield. Yaani ndio maana ukienda kuangalia, yani ukimwangalia namna anavyocheza, sina hakika kama ni pure defensive midfield. Nilichokuja kugundua ni kwamba sio rahisi kumpata pure defensive midfield. Yaani kama kuna ugumu kuwapata.
Hujataka kumtafuta.
Ni kweli. Yaani Liverpool msimu uliopita wenyewe wamestruggle hawajampata.
Nyie
Umeona? Yaani ni kazi ngumu, wapo wachache sana duniani. Na siku zote ili timu yako ishaini lazima uwe na yule kiungo wa ulinzi pase. Kwa sababu kuna wakati unaweza kaikamata mechi usione shida sana, ila subiri ukija kuingia kwenye mfumo wa watu hiyo siku ndio utakuja kugundua kiungo wa ulinzi ana faida.
Wote Mwayombo na Jandika.
Na wewe una maoni gani?
Lakini mimi kwa maoni yangu, ni bora siku zote ukishikilie kwanza kile ulichonacho, kwa sababu unajua mawanda yake kinaanzia wapi kinaishia wapi, kuliko kutarajia kile ambacho bado hujui kwamba kitakavyofika kitafanya nini.
Yaani
So for me, kwenye position ambayo ni ya muhimu sana kama hii ya midfield,
ukimaliza nitanani na mimi nitaongea. Na position zote ni muhimu uwanjani.
no, umuhimu unatofautiana.
Zote.
Umuhimu unatofautiana.
Wewe uwe na beki namba 2 mbovu uone.
For my perspective umuhimu unatofautiana. Sijui kama kuna timu ambayo isha kuchukua ubingwa haina midfield ambayo ni idara ya midfield ambayo ni imara, haipo duniani. Lakini unaweza ukatiatia maji positions nyingine na ukawa bingwa. Yanga washakuwa bingwa beki zao, ama kwenye idara ya beki Chacha Marwa nani nani hivyo, na walienda wakachukua paka ubingwa. Kwa hiyo yani unaweza
Mwaka gani?
utakuwa ulikuwa hujaanza kufuatilia soka wakati huo.
Mwaka gani?
Pacha ya Chacha Marwa na Nadir Haroub.
Wewe ulikuwa Chacha Marwa?
Ipi?
Pacha ya Chacha Marwa na Nadir Haroub Cannavaro.
Chacha Marwa.
Hivi si ndio alikuwa na Pato Ngonyani pia?
Kwani alikuwa nani?
Pato juzi. Chacha Marwa.
Wakati huo Cannavaro wewe unasema kwamba alikuwa na kiwango kibovu au?
Chacha.
Lakini si Cannavaro alikuwepo.
Ndio nimekuambia kuna position unaweza ukawa ukatiatia maji.
Hata hiyo midfield.
So hoja yangu mimi ni kwamba lazima nirudi kwenye hoja ya msingi.
Wewe usiruke Oscar. Tunakusikiliza ujue.
Yani hamwezi kunitoa kwenye reli.
Yaani wewe ndo ulimuona mbovu, ila mimi Chacha alikuwa bonge la beki.
Ulimuona wapi wewe?
Ilikuwa ni strike, yani ni beki la maana, lilikuwa linawapa kashikashi.
Huyu alikuwa tabo, yani hapa anakupa fasihi simulizi.
Ulikuwa wapi?
Mimi nimemuona uwanjani Chacha, unajua.
Na mimi nimemuona uwanjani.
Uwanja gani huo?
Uwanja upi?
Uwanja upi huo?
Yaani wewe kwani
Wapi?
Kila mtu aseme kama
wewe kama wewe mimi
Mimi
uwanja gani.
wewe umuone hapo mimi nisimuone.
nimemuona mechi za dimba la CCM Sokoine Mbeya pale.
Mimi nimemuona CCM Kirumba.
We. Huko Tabora Sikonge huko.
Sasa unanibishia wakati huo unazungumza, mimi nipo Mwanza.
Hapana.
Tena kutoka pale Mwanza, yani kutoka Kirumba uwanjani, hata haikuwa unatumia nauli.
Wewe bwana wewe. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni hiyo, lakini mwisho wa siku unajua haya mambo ya usajili huwa ni gambling, kama kamari. Unaweza ukaleta mchezaji, hapana, ni kama kamari.
Hiyo ni sayansi mzee.
Ni kama Oscar, mimi nakuunga mkono.
Sio sayansi.
Wewe
Kwa sababu kuna wakati
Ndio maana
unafumba macho.
inakubali, kuna wakati inakataa.
unaweza ukaleta mchezaji hapa akafunga goli 27 kama Kunkuni, akaja hapa akapiga moja ambayo mpira ulimgonga ukaenda wavuni. Umenisoma eh? Kwa hiyo yani usajili ni kamari. Sasa kile ulichonacho ukishindwa ukishikilia, unaweza ukaleta mpya wa moto, katoka wa moto.
Kabisa. Na ukafeli kabisa.
Kaja hapa mzee tumbo sijui nini, mambo magumu, mazingira, shughuli kawa tofauti.
Enka, enka, enka.
So wewe unasemaje Jandika?
Sasa hayo ni majeraha.
Tumalizie hapo twende upande wa Yanga.
So Sadio Kanouté. Mimi nimewaambia tu kweli. Simba hawawezi kuja kumkumbuka eti Sadio Kanouté.
Awaweji.
Wameshawahi kupita wachezaji wengi ambao ni bora.
Simba waweji.
Nani Kalamba dume?
Kwenye nani? Yaani mimi ndo nanipa wachezaji wawili nachagua mmoja.
Nampa Mwayombo.
Basi Mwayombo jibu.
Jibu swali bwana.
Jandika.
Kati ya Azizi au unataka niseme mimi ulichonijibu?
Aseme hewani hapa.
Aseme.
Nani Kalamba dume kwa wachezaji, kwa namna ambavyo wewe umewafuatilia wakiwa wanacheza?
Unataka niseme ulichonijibu?
Nani Kalamba dume?
Kagoma ni mali.
Alafu Andambwile?
Ni kijimali.
Kwa nini? Tuelezee utofauti wao kiufundi.
Unajua kwa nini mimi nakwambia kwamba Yusuf Kagoma ni bora kuliko Azizi Andambwile? Ni kwa sababu nikimtazama Yusuf Kagoma amepata muda mwingi sana wa kucheza, lakini pia Yusuf Kagoma ameshakutana na hizo changamoto za kucheza. Yeye akaonesha ubora wake akiwa anacheza kwenye timu ambayo ilikuwa na wachezaji wengi sana. Wakati hao wachezaji wamecheza kwenye timu moja, si ndio? Wakati wakiwa wanacheza kwenye timu moja, kuna nyakati Azizi kakaa sana nje, lakini Yusuf Kagoma bado alikuwa anaaminiwa na kuanza kwenye kikosi chake. Kwa hiyo obvious atakuwa ni bora kuliko huyu mwenzake Azizi Andambwile.
Na kuna wakati pia Yusufu pia naye amekaa muda, kuna wakati pia amekaa sana bench, unajua kuwa na injury.
Sasa hiyo tayari ana sababu. Ila wakiwa wazima wote, Yusuf Kagoma kacheza kuliko Azizi Andambwile.
Mmoja anakaa.
Na Yusuf Kagoma ana ukomavu. Yani huyu sio mchezaji tu wa kawaida. Yani ni kwamba ni mchezaji ambaye ana ukomavu mkubwa.
Ukisema ukomavu unamaanisha nini?
Kacheza kwa muda mrefu sana kwenye ligi yetu ya soka Tanzania bara.
Kwa na umri utakuwa umesogea eh?
Lakini hiyo Azizi bado kinda.
Kuliko Azizi. Azizi bado. Asa
Kwa future use Azizi ni mali kwa Yanga.
Kwa sababu unajua mimi nimemjua Yusuf Kagoma akicheza timu iliyokuwa inaitwa Singida United.
Kipindi hicho
Singida ile.
Ligi kuu.
akatamba Geita.
Kabla ya Geita, wakati ile Singida imepotea, alisajiliwa Gwambina ya Misungwi.
Akaenda akakichafua.
Akashuka nayo daraja.
Akapiga Gwambina ikashuka. Baada ya Gwambina ndo akaenda Geita.
Akakiwasha vizuri.
Baada ya Geita ndo akarudi tena nyumbani
Akakipiga
Inaonyesha
Singida.
Singida.
alianza kucheza ligi akiwa na miaka 16 huyu bwana.
Na nadhani msimu wakati
We,
Siana
mzuri.
Tanzania mchezaji ambaye kaanza kucheza ligi kuu akiwa na miaka 16 ni mmoja tu.
Nani?
Yule anaitwa Kelvin Nashon Naftali. Alianza kucheza akiwa ile timu inaitwa JKT Ruvu. Wengine hapo wamecheza kwenye 17 kuendelea, lakini yeye 16 alianza kucheza
10
Ya kimpira mpira hiyo.
tena anaaminiwa yani.
Maana mimi na ndugu
Sio ya kimpira mpira, yani ni ile uhalisia. Lakini sasa nikakupigia kipindi kile JKT Ruvu saa, nikakupigia ile hesabu, ukaihesabu ile kipindi JKT Ruvu msimu wa kwanza haikushuka, msimu wa pili ikashuka.
mimi na ndugu
Yeye alikuwepo kwenye timu. Lakini ukijumlisha hiyo miaka tangu imeshuka, ukaja ukajumlisha na umri wa sasa, vitu viwili ambavyo vimeenda hivi.
Lakini Oscar, ukizungumzia soka la kisasa, mimi lazima niende na Azizi Andabwile kwa sababu ni moja ya viungo ambao tangu akiwa anaanza kucheza soka pale kwenye kikosi cha Mbeya City tulikuwa tunaona ubora wake mkubwa, na ndio Wengi tulimfahamu pale, alikuwa anaonyesha ubora mkubwa sana kiasi kwamba akawa anaitwa hadi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ni kiungo wa ulinzi lakini anayecheza kama viungo wengi wa kisasa wanavyotakiwa kucheza. Ana ubora mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi na ni mtaalamu wa kupiga pasi bwana. Huyu mtu ana uwezo wa kupiga pasi vizuri sana zinazodondoka nyuma ya migongo ya walinzi.
Anamshinda Chama.
Yaani tunazungumzia kiungo wa ulinzi, usinitoe kwenye reli basi.
Apasi, si pasi.
Yaani mimi nazungumzia huyu ni kiungo wa ulinzi. Umeona? Huyu anaenda hivi sasa anaenda kucheza na mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho, mwalimu wa viungo wa ulinzi Tanzania. Sasa hebu angalia zile long balls za kudondoka nyuma ya walinzi ambazo huwa anapiga Aucho. Nitakukumbusha bao la Joseph Gede alipowaua Simba. Mtaalamu alianzisha yeye.
Lile kuguswa.
Yes. Sasa huyu Andabwile anaenda pale akiwa anajua kufanya hivyo vitu, lakini afikii ule ubora alionao Khalid Aucho. Sasa akawa nyuma Khalid Aucho, wakafanya mazoezi pamoja, akaongeza vitu kutoka kwa Aucho. Misimu miwili ijayo Azizi Andabwile atakuwa kiungo bora zaidi katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamefanya usajili wa kibabe na huu ni usajili wa kikubwa na wameula
Hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, Yusufu ameenda Simba, Aziz kaenda Yanga. Kwa timu yetu ya taifa sasa, pengine nadhani inaweza kuwa ni msaada mzuri kuwa na kikosi kizuri, kikosi kipana cha kuweza kuingia katika mashindano na kufanya vizuri.
kabisa kabisa kabisa, lakini wakipata nafasi ya kucheza, na sina shaka kwenye kikosi cha Yanga. Yanga wamekuwa wakibadilisha badilisha sana wachezaji kwenye timu yao. Kwa hiyo naamini hata Azizi atapata wasaa wa kucheza. Kumbuka hata Zawadi Mauya hadi anaondoka naye alikuwa kuna mechi anapewa acheze. Kwa hiyo naamini hata huyu kwa umri wake, kwa ubora alionao, atapata nafasi ya kucheza katika lile eneo la kiungo kwa upande wa Yanga, na kama ataenda kucheza kwenye mechi za kimataifa, kuna kitu atakionyesha.
Kuna shughuli hapo mwanangu. Kuna kazi.
Azizi bado kijana mdogo.
Mimi naamini Kagoma ndo anaweza akaanza kucheza kwenye kikosi cha Simba.
Ana kazi kwa nani? Kwa Aucho?
Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi Oscar yule ameshamkadiria kwamba atafeli. Yusuf Kagoma anaweza akazima tu pale namba 6 na mambo yakawa yameenda. Lakini pale Yanga Aucho akiwa hayupo, unaweza ukaiona Yanga inacheza na Sure Boy. Kama Sure Boy hayupo, Yanga na Mkude. Hawa wote tunawazungumza ni wazuri kuliko Azizi Andabwile. Kwa hiyo yani kuna daraja inabidi, yani anabidi apambane kweli kweli, yani kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Sasa jandika nafasi anayocheza huyu Azizi kwa Yanga, ataenda, maanake ataenda kuwania nafasi na Mkude na Aucho, kwa sababu Sure Boy sio eneo lake.
Hata Shua kuna nyakati anacheza.
Lakini
Sio tu Sure Boy, hata Mudathiri.
Hata Mudathiri kuna wakati anacheza.
yes, kuna muda anatumika katika ile eneo, lakini Sure Boy, Mudathir wale ni central midfielder, huyu ni kiungo wa ulinzi. Mimi kwa Yanga hadi wamemsaini, mimi naamini Azizi anaenda kupata nafasi ya kucheza Yanga, na kwa umri wake, yani
Unaamini kwamba mimi mbona kama
Jandika, mbona unamkatia tamaa
kivipi
nani
nani?
anaenda kucheza, yani sio, yani hata kama sipoanza, lakini ana nafasi ya kuanza, yani ya kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Gamondi msimu ujao kuliko huyo
Kikosi cha kwanza.
Mimi naungana na Mwayombo kwa sababu hata msimu uliopita licha ya Aucho kuwepo, lakini pia kuna wakati ambazo Aucho alikuwa anakosekana, unaona kidogo Yanga
upande wa pili.
Ya struggle.
ilikuwa ina struggle kupata matokeo. Wewe mwenyewe unaelewa.
kwamba Azizi sasa Andabwile ndo ataweza kucheza vizuri kuliko hawa kina Jonas Mkude.
Na Aucho ni mchezaji ambaye si kuna wachezaji wapo. Kwani mwalimu
We tuambie anaweza kufanyaje?
Atakaa nje bench.
Azizi ataka nje?
Kwa nini?
Wapo wachezaji wengi ambao ni bora kuliko yeye.
Yaani strength, Jandika tupe strength na weakness zake.
Una milima mitatu za ni mzuri kwenye kupiga pasi, lakini sio mzuri sana kwenye kukaba. Makini Azizi Andabwile sio bora kama makini ambayo anaifanya Jonas Gerard Mkude. Mkude ni mtu ambaye anakaa kwenye eneo la katikati. Yaani kama ukimpa majukumu anatulia hapa, anatulia. Unakumbuka mechi ya Mamelodi Sundowns, jinsi ambavyo Jonas Gerard Mkude alikuwa anaituliza safu yake ya ulinzi, akawa anailinda, alifanya kazi kubwa. Azizi Andabwile sio aina ya hao viungo ambao anaweza akakaa kwenye eneo moja. Na kama Yanga itakuwa inahitaji mtu ambaye anakimbia sana, Mudathiri Yaya anakimbia sana na ana uwezo mkubwa kuliko Azizi Andabwile.
Strength
Khalid Aucho ndio kabisa huwezi kwenda kumgusa. Kwa nini mimi nasema Kagoma anaweza akacheza ndani ya klabu ya Simba? Kagoma ndani ya klabu ya Simba ukiangalia viungo ambao ni wakabaji ambao wana uwezo wa kumzidi yeye.
Utarudi kwa Kagoma. Hapa tumebaki kwa Andabwile. Strength zake?
Kwanza nataka nitofautiane kidogo.
Strength. Nipe strength. Ubora wa Andabwile.
Sawa, nimekuelewa, lakini nataka
Achana na Jandika. Nipe ubora wa Andabwile uko wapi?
bado namuona kwenye kukaba, yani kwa viungo ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa wanaocheza lile eneo la ulinzi, Ukitoa Khalid Aucho, hakuna atakayemfikia Azizi Andabwile kutimiza majukumu yake. Huyu anayemzungumzia Mkude, yani ana uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari Azizi Andabwile.
Ubora wake huko maeneo gani?
Na mwangalie timu yake wakati inashambuliwa, kuna muda na kuwa anageuka kama kuwa kama kiungo, yani kuwa kama beki wa kati. Viungo wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga wanacheza hiyo nafasi ya kiungo, hakuna anayefanya vitendo kama hivyo ukitoa Khalid Aucho. Kwa hiyo bado mimi naamini Azizi ni bora kwenye kuzuia, Azizi ni bora kwenye kuanzisha mashambulizi, iwe kupiga pasi fupi na ndefu. Ina maana ukiwa na mchezaji kama Azizi uwanjani, atakupa faida wakati unazuia, atakupa faida wakati timu yako inaenda kushambulia, na pasi zake zenye macho kwa aina ya wachezaji ambao wanao Yanga, kuna kitu kikubwa kitaongezeka. Huyu bwana ameizungumzia mechi ya Mamelodi. Ile mechi ya Mamelodi ilikuwa ni ya timu nzima, walicheza vile. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatimiza majukumu yake. Kama tumeambiwa tuzuie, wote tulikuwa tunazuia.
Haya, Jandiko alikuwa anataka kuelezea strength ya udhaifu wao wote wawili. Hawa ni viungo ambao wote wawili udhaifu wao wakikutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wana kasi. Hawa ni viungo ambao hawana kasi.
Yeah.
Ni viungo ambao wanapata sana kadi za njano pale ambapo wanakutana na watu wanaokimbia. Ni viungo ambao wanahitaji kucheza karibu karibu. Timu ikiwa inaachana, wachezaji wanaachana kwa distance. Tafsiri yake kuna pasi nyingi zitakuwa zinapigwa za kupenyezwa, ambazo zinapita nyuma ya viungo, watu wanaenda kukimbia. Sasa wakikutana na timu ambazo zinacheza kwa namna hiyo, wana struggle kwa sababu kasi yao.
Na Tanzania ngapi zinacheza hivyo?
Timu nyingi zinacheza counter attack Tanzania.
Hizo Tabora.
Ukiwatoa Simba na hata even Azam naye anacheza counter attack. Hata Tabora naye anacheza counter attack. Football. Yes, timu nyingi za Tanzania zinacheza hivyo. Na ndio maana kila timu inapokutana, ukitoa timu inayofundishwa na Maxime, ukitoa Azam, Simba na Yanga, kila timu inayocheza against these big giants, dhidi ya hizi timu kubwa za kwetu hapa, inakuwa second team uwanjani.
Ile kwambie kitu. Yaani
Na huwezi kuwa second team kwa kupossess.
Na ila sio Kagera. Kagera wana possess. Yaani wacheze na yeyote hao.
Chini wakati wako chini ya nani?
Yaani mimi nakwambia falsafa ya Kagera huwa wana possess. Yaani haijalishi awe kocha nani. We nenda pale Kaitaba watakupossess, utawafunga tu kwa bahati.
Na hii Kagera ya msimu huu, msimu uliopita ilikuwa ina possess.
Yaani utawafunga tu.
Mechi gani?
Ipi?
Msimu uliopita ilikuwa inakaa nyuma ile inavizia watu.
Ya Minziro pana
Sasa
Tumeiona imecheza.
possess wapi?
inavizia watu wakati hiyo hiyo ambao unasema inavizia watu. Kumbuka imefunga goli mkasema nini?
Ilikuwa inacheza counter attack Kagera ya Minziro.
Ile goli wakati inaenda kufungwa na Obrey Chirwa.
Goli si ilikuwa cross kutoka upande wa kulia ule.
Sasa kama mpaka tunaweza kwenda kupiga cross, maana yake sisi hatupigi counter.
Ni timu
Kwa hiyo ukipiga counter yani huwezi kwenda pembeni.
wewe huwezi kwenda pembeni.
Yaani wewe huwezi kupiga pasi, upige pasi 8 ukasema upige counter attack.
Kwa sababu lile shambulizi hata lilivyotengenezwa zilipigwa kama pasi 4 tu wameshafika golini. Unaanza kuniambia walikuwa na possess wapi huo mpira?
Bana.
Haya, tupe strength Jandika za bwana.
Yusuf Kagoma umenena vizuri kwamba sio mtu ambaye ana kasi, lakini Yusuf Kagoma ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutulia kwenye eneo la katikati. Kama ana uwezo wa kutulia kwenye eneo la katikati, maana yake ana uwezo pia wa kukaa na kuilinda safu yake ya ulinzi. Ndio maana mimi naendelea kuamini kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaweza akawa na aina ya kucheza staili ya kwake ambayo inaweza ikawa inaisaidia timu.
Okay. Sawa bwana. Tunaendelea na taarifa za michezo wakati na la kutisha hili hapa hili. Umeliona hili?
Niliona Pacome na
Humphrey mweka hapo, umeliona hili picha? Hivi unazungumziaje? Na wanauliza Yanga mtapeleka timu uwanjani?
atapeleka kawaida tu.
Unazungumziaje hii?
Ni
Maana ilikuwa kama hadithi hadithi, oh, katambulishwa amevaa koti, sasa yuko ndani ya jezi.
Chama ni bora, ni mzuri, ni mchezaji mzuri. Ukiangalia anaweza kucheza na kina Pacome, ina maana kama kocha wataendana na falsafa za kocha watakuwa bora zaidi, sababu
Na kuona mpaka macho yamekuwa mekundu.
siwezi kumbeza Chama sababu ni mtu ambaye kafanya mengi Simba na kwenda kweli mambo tu ya kibiashara na mambo ya soka. Kwa tunakwenda na wewe timu yangu sababu iona wewe.
Mtapeleka timu?
Sasa hivi timu kali.
Msikilizaji, huyo ni Roger Simba, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tuko naye hapa kwenye Sports Venue kuchagiza kidogo baada ya kumuonesha kidogo picha la kutisha hili.
Na Oscar kama
Unajua mimi nilikuwa siamini bana. Mimi nikiwa mkweli, nilikuwa siamini kama ni kweli inawezekana Chama akaenda Yanga. Sasa baada ya kuona kabisa yuko kwenye jezi ya Yanga ndo nika bana, kumbe kweli Chama yuko Yanga. Vipi wewe ulikuwa unaamini?
Au na wewe leo ndo umeamini?
Hamna. Ni mpira lazima uamini. Sababu alitoka nani yule wa Yanga akaja Simba.
Morrison au Niyonzima.
Acha Morrison kiungo nzima alikuwa bora Yanga tena ndio mfalme wao. Baadaye akaja Simba. Jambo la kawaida tu kwenye football. Fika wakati ukiona mtu anakwenda sehemu fulani basi yani lazima utegemee vyote. Huwezi ukakaa na mtu kwa muda wote. Huu ni mpira, mpira ni biashara. Inafika wakati ukiona mkataba umekwisha, tumekaa mezani hamjaelewana, anza kuondoka. Na wewe pia unaweza usiamini Aziz Ki akaja Simba.
Mzigo upo.
Chukua hiyo.
Hizo harakati zimeanza au?
Mimi nakwambia wewe chukua hiyo. Mungu mwenyewe akwambia nyie tulieni.
Mwana asimamia mwenyewe.
Mwenyewe. Mzigo upo.
Ouagadougou ndani ya uzi mwekundu.
Mzigo upo. Utaona mwenyewe.
Alafu Manula au haitajiki kule? Haitajiki.
Kila kitu kina muda wake shehe.
Haya bwana, tuzungumzie sasa kile ambacho kime kuleta hapa.
Kwangu mimi kwanza nimeshtuka wakati nakuja huko ndo nimeona kwenye peji yetu za Simba kama jamani akapewa hicho kitu. Sasa ni mtu ambaye ni mzuri, ni kwanza kijana mdogo ambaye kapambana kwenye mechi kadhaa za Simba wakati yuko Simba, lakini yote na yote unajua huwezi kujua uongozi na yeye umefikia vipi mpaka kuamua kufaini kumwacha, lakini huwezi kumbeza kwa kazi ambayo alifanya Simba ni kubwa zaidi. Hata wanaokuja vile vile anawezekana mtu anayekuja akaziba pengo lake akawa bora zaidi. Nimesikia ndugu yangu hapa
Kwani Roger, wewe unaamini Kanouté kwamba alikuwa anastahili kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba?
sana alikuwa bado.
Yaani kwa sababu gani? Kwa sababu mimi hao wamejaribu kunielezea, wanaambia kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Lakini kama una Ngoma, una haja gani ya kubaki tena na Kanouté
Shughuli ya Kanouté unajua kila mtu anaijua eh? Ni mtu ambaye ndiyo Ngoma yupo, ni mtu ambaye ana shughuli ambayo pale katikati akiifanya pale hakuna mtu ambaye ana doubt.
ambayo pia Mzamiru Yassin anaweza kafanya?
Sasa angalia ile combination ambayo akianza yeye na Ngoma. So unaona shughuli yake.
Sasa bado yani akianza yeye na Ngoma kuna vitu.
Shughuli yake si ndio imewafanya mmalize nafasi ya tatu.
Hiyo kawaida kwenye wana Oscar. Hiyo ni kawaida. Nafasi ya tatu kawaida kwenye mpira. Ni jambo la kawaida tu.
Kwa hiyo nyinyi kumaliza nafasi ya tatu mnachukulia poa yani.
Mbona nani Manchester alikuwa bora. Lakini baadaye akashuka. Akashuka. Ndio maana
Unajua Manchester ukichukua mabadiliko ya mpira wa Ulaya alafu ukachukua na mabadiliko ya mpira wa Tanzania, vitu viwili tofauti sana. Mashabiki wa Manchester wanaweza wakavumilia Manchester ikamaliza nafasi ya 7 na wakawa wana enjoy. Yaani unaona kina Oscar wanakwambia sisi tushachagua maisha yetu bwana. Timu ikiwa inaingia uwanjani tunashangilia. Lakini Tanzania maliza nafasi ya 3, hiyo ni disaster yani kubwa.
nikwambia kitu kimoja. Nikwambia kitu kimoja, yani mashabiki wa Simba na Yanga wanatakiwa falsafa za kutaka timu yao kila siku iwe bingwa waiondoe. Huwezi kuniambia kila siku Simba atakuwa bingwa kwenye NBC au Yanga atakuwa bingwa kila siku.
Sipokuwa bingwa sinakuwa nafasi ya pili.
Haiwezekani. Kuna kipindi lazima ushuke, mwenzako awe bingwa, aje mwingine awe bingwa. Lakini wapenzi wa Simba na Yanga akiruhusu timu yake, sasa hivi Yanga anafanya vizuri. Sasa ngoja sasa apotee msimu ujao utaniambia.
Mimi unajua sio tu mashabiki wa Simba na Yanga. Unajua mpira wa Tanzania jinsi ambavyo ulivyo. Kuna kipindi kuna timu fulani ya vijana ya timu ya taifa haikufanya vizuri sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa sehemu ya benchi la ufundi, mimi niliwahi kukaa naye, ananiambia nilikuwa kila nikiwasha redio nikisikia kipindi cha michezo lazima, kila nikichukua gazeti nikitaka kusoma, nikisoma kule nyuma nakuta najadiliwa mimi tu. Kila nikitazama TV ikifika tu kipindi cha michezo lazima, kwa sababu ni mimi tu ndio ambaye nazungumziwa. Hiyo ni pressure kubwa. Kwa hiyo kwa mashabiki inawezekana mashabiki viongozi wakatamani kuona hiyo project ya muda mrefu, lakini mashabiki wana pressure kubwa ambayo inakutaka yani wewe inabidi tu uingie kwenye mfumo.
Mimi naamini hata viongozi wenyewe hawako tayari kwa project ya muda mrefu. Wewe utaona msimu ujao. Wewe utaona watakaoachwa baada ya msimu huu kuisha. Ndio utagundua wao wenyewe hawako tayari na project ya muda mrefu. Mambo ya Ulaya hayo, project ya muda mrefu Bongo.
Sasa kwa mfano Oscar, sawa, Simba sasa hivi lazima yani kila msimu kama wasipochukua ubingwa, mimi nakwambia Simba lazima itakuwa inasafisha zaidi ya wachezaji 10. Yaani hakuna huo muda wa kusema eti tumvumilie huyu aende.
Tunajenga kuvumiliana, hamna.
Kama Azam, si unaona kama Azam pale kocha wao yule Dabo amekaa naye, kuna kipindi kilipita hapo, kipindi kigumu, lakini bado waliendelea kumvumilia.
Tunajenga. Nimeona kama Azam.
Kwa Simba na Yanga haipo.
Unadhani yule Dabo asinge Unadhani Dabu asinge kushika nafasi ya pili, angeendelea kubaki Azam?
Angebaki. Sio ni project wao ambao wanaiamini.
Mimi kwanza nimefurahi sana sasa hivi uongozi wa Simba wanafanya maamuzi magumu. Yaani wanasafisha kweli kweli sasa.
Kwa Oscar Roger hapa anachokizungumza hiki ambacho anachokifanya Simba ni kitu sahihi kwake yeye, anaamini.
Sana. Sasa wanajenga.
Na unaweza ukajenga kwa mara moja.
Young Africans pale. Akabomoa. Kuna baadhi wakasema mbona engineer ana kina nani wale kina fullback ya katikati nani wale?
Kina nani? Wakina alikuwepo yule jamaa kina Ali Lamine Moro au Lamine Moro alimsajili
Ali kina Dante,
Au toka Simba kaenda Yanga kina Kevin
yeye. Kevin
Kelvin Yondani.
pembeni wakina walikuwa bora.
Kuna kipindi Yanga waliwaacha wale Faruku Shikalo na Metacha Mnata kwa pamoja. Watu wakasema nani anakuwa goalkeeper namba 1 sasa? Ndio wakati huo wakamleta Diarra.
Diarra. Lakini engineer alikuwa na mahesabu yake. Kinaona tayari yanampa matokeo mazuri.
Na usajili mwingine mmesajili Yusuf Kagoma, mnasemaje? Shida na tabu katikati ya uwanja sasa basi.
Ishaisha hapo. Ndio maana ishaisha hapo. Ndio maana nakwambia yani msimu unaoanza au unaokuja Simba ile ambayo ya nyuma ile yenye ubora sasa inarudi tena. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu viongozi wamesikiza vilio vya mashabiki na wameviitikia kweli. Msimu unakuja Simba itakuwa nzuri zaidi kushinda kila mtu yote anayefikiria. Sababu
Sawa. Tumejadili mengi kuhusiana na Simba. Tunaenda kwa taarifa nyingine bana. Wakiwa wameachia rasmi ile clip ya utambulisho na akiwa kwenye uzi.
Na wametengeneza hadi ile tension.
Watu walisema ametambulishwa bila jezi, oh, ametambulishwa na koti mara kimya kimya.
Tuanzie hapo kwa watani wako. Wewe hii umetafsiri vipi ya kumtambulisha mara ya pili?
kwanza wana haki, sababu ni mchezaji wao, wana haki. Kwa hiyo lazima wajivunie, watambe. Sisi tayari tushatambia, tushatamanane sana. Lakini Chama yule ambayo wanamtegemea wao sio yule.
Kwa nini unasema hivyo?
Chama sasa hivi kiwango kidogo kime drop sana. Hata katika msimu uliopita wa ligi yetu hii hajaonyesha yale makali makubwa sana kama vile miaka nyuma miwili ya nyuma.
Si mlikuwa mnamsimanga na kumleta kwenye kamati za nidhamu kila wakati, unategemea angeweza kuperform vizuri?
Sasa nidhamu kama ana lazima uletwe.
Wewe unaamini hana nidhamu?
Viongozi ndio wanajua.
Kuna mchezaji anaitwa Jonas Mkude aliondoka Simba kwa sababu akaonekana ni mtovu wa nidhamu na viwango vimeshuka. Lakini wewe mwenyewe umemshuhudia Mkude katika sio kupanda.
Kwani kiwango kilipanda? Yani ni kwamba tu hajataka kumripoti.
Yaani Rehema, unataka kutuambia mchezaji aliyecheza mechi 5 hazifiki, unataka kutuambia alikuwa bora?
Unajua nini? Unajua nini?
Hivyo viwango alivyocheza katika mechi tano zikoje?
Hapana. Consistently, yani tupe.
Yaani si
Ungekuwa bora ungepewa nafasi ya kucheza kwenye mechi nyingi sana za ligi.
Kama Kibu Dennis au?
Yaani unacheza kwa sababu kuna watu hawapatikani siku hiyo.
Kama Kibu Dennis au?
Bwana Roger, sisi nakushukuru sana bwana.
haina shida.
Mwayombo, wakati unasogea hapo ili tuanze na yeye mchambuzi wa majini kwenye kiti hicho. Wakati huo tunaagana na Roger hapa. Nikufahamishe, endelea kucheza, kuna washindi 30 kila mmoja anaondoka na 500,000 pale saa 1:55. Nenda sehemu ya kufanya miamala, lipia bili ama lipa kwa M-Pesa. Namba ya kampuni ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo kiasi 1000. Weka namba ya siri na bonyeza namba 1 kuthibitisha. Cheza mara nyingi zaidi unavyoweza. Hakikisha tu umri wako ni miaka 11, 18 na kuendelea. Miaka 18 na kuendelea ndio ambao wanaruhusiwa kushiriki. Mara ya pili Yanga wanamtambulisha Chama. Huu ni ushamba au una tafsiri nini? Ama kama alivyosema Roger kwamba wana haki ya kutamba naye.
Umi kwangu ni ujanja, wamekaa kibiashara zaidi, kwa sababu unapomtambulisha mchezaji kama Chama juu juu vile ilikuwa bado haijawalipa. Kumbuka wana account za YouTube, ina maana ile video ambayo wameiposti kwenye IG yao ile ya Instagram, baadaye wanaweza kaenda kuiweka kule, napo wakapata viewers wengi ama wafuasi wengi wakaitazama, wanamuona Mwamba wa Lusaka akiwa amekaa kwenye kiti cha ufalme pale Jangwani. Kwa hiyo kwangu mimi sio ushamba, ila ni biashara. Wameweka nguvu kwenye biashara zaidi na kuuza, kutikisa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ile ya kwanza walitambulisha kawaida sana, waliweka picha ambayo ilipigwa na simu ile, ina maana hata picha za kutambia walikuwa hawana, lakini hivi sasa wametengeneza kijanja zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Yanga wamepatia kufanya hivi, yani wameangalia zaidi soko. Soko liko wapi hivi sasa? Ni mitandaoni.
Hebu angalia tangu ile video wameipandisha hadi hivi sasa. Mimi nafikiri Oscar una mtambo mkubwa hapo, unaweza kuniambia hadi hivi sasa umeangalia watu wangapi, hata msikilizaji mwenyewe.
Kwenye YouTube ama?
Kwenye IG yao tu ya Instagram.
Kwa nini tusiangalie na YouTube?
Yeah. Yes, sasa
YouTube ina watazamaji 5,300.
hivi sasa. Sasa hadi
Kuna moja ina 5.3, hii ni behind the scene, ile ya utambulisho na 5.8, yani 5,800.
Ndio. Sasa unaona hapo hao watazamaji ambao wameangalia hapo YouTube, ina maana kuna kiasi tayari Yanga wameingiza. Kwa hiyo uko sahihi sana, ni tofauti na ile siku wamemtambulisha tarehe 1, hawakuweka picha yoyote ama kitu chochote kinachomhusu Chama mwenyewe katika akaunti yao ya Instagram. Kwa hiyo kwa upande wangu Yanga wamefanya vizuri, wameliteka soko. Chama ni brandi kubwa. Narudia tena, hakuna mchezaji yoyote mwenye nguvu na ushawishi katika ligi kuu ya Tanzania kama Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
Anamzidi mpaka Aziz Ki.
Hapana, yani Aziz Ki aingie hapo. Yani Chama aende ka perform Yanga ndo atakuwa anazungumzwa kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Sasa hivi tu mimi naamini Chama anazidiwa ushawishi na Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum.
Naam.
Haya, tuanzie hapo. Wakati umeanzia hapo kwanza, kwa nini kwanza?
Sasa hivi ukitazama kwa aina ya interaction ambayo ukiweka picha ya Faisal, ukaweka picha ya Stephane Aziz Ki, ukaweka picha ya Clatous Chota Chama, ya kwanza itaenda sana ya Azizi, ya pili itaenda ya Faisal, ya tatu ndio itakuja hiyo ya Clatous Chota Chama.
Pacome
Pacome kuna kipindi alitamba, lakini kama grafu yake imeenda hivi yani.
Gashuka. Tuambie wewe, andika kwa maoni yako alichokifanya.
Wanazidi kuonesha kwamba walikuwa wanamhitaji Chama. Yaani kadri alivyokuwa anacheza ndani ya klabu ya Simba, wao wanaonesha kwamba walikuwa wanamhitaji mno. Kwa sababu kuna yani ilikuwa ni ndoto yao.
Ilikuwa ndoto yao.
Unajua ukipata kitu ambacho ilikuwa ni cha ndoto yako, unaweza pia ukawa unafurahia. Lakini kwenye eneo la masoko watapiga mingo sana kupitia kwa Clatous Chota Chama, haswa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watakuwa na wachezaji wawili ambao tayari wana ushawishi, lakini pia watakuwa na mchezaji mmoja ambaye hata akifunga goli, kama Chama ikatokea mechi ya kwanza akafunga goli ama akatoa assist, mimi nakwambia Yanga wanaweza wakawa wanaendelea kunufaika. Lakini kwa hivi sasa hivi naweza kusema kwamba wamempata mchezaji ambaye walikuwa na shauku ya kuwa naye kwenye kikosi chao.
Rema nangu, twende zetu kwa wakamikate wa Dar es Salaam ambao tayari wamesha.